Kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kuna maandiko ya aina nyingi kuhusu umuhimu wa amani. Biblia inasema kwamba ni sharti tutafute amani. Ikiwa unataka kuwa na amani maishani mwako, basi itakubidi utake amani hiyo kwa dhati, na itakubidi uitake kwa dhati kiasi kwamba utakuwa tayari kufanya mabadiliko ili uipate. Basi hebu tuzungumze kuhusu hasira iliyo duniani leo. Na unajua kuna ile hali ya mtu kuumiza hisia zako na kufanya ushikwe na hasira na ukabiliane na hasira yako na ikutoke. Lakini unajua kuna watu ambao wana hasira iliyo ndani kabisa ya nafsi zao. Na naweza kusema tu kwamba ikiwa wewe hushikwa na hasira kali kila wakati kwa ajili ya mambo madogo madogo, mambo yasiyo na maana, basi una tatizo. Na huenda ni kitu ambacho ulikiweka ndani yako na ukakisahau zamani sana. Lakini acha nikwambie, ni siri zetu ndizo hutufanya tuwe wagonjwa. Ni vitu ambavyo tunahitaji kukabiliana navyo na kuviweka katika nuru. Mkaribishe Mungu aingie katika sehemu hizo zilizo na giza maishani mwako na aingie katika chanzo cha hali hizo. Nilikuwa na hasira kali kila wakati. Unajua, nilikuwa na hasira kila wakati. Watu wenye tabia hiyo daima husema fulani alinikasirisha. Basi mimi Dave alinikasirisha kwa sababu alicheza gofu kupita kiasi, na kwa sababu alitazama michezo kupita kiasi, na watoto wangu alinikasirisha kwa sababu alifanya uchafu. Na mtu mwingine alinikasirisha kwa sababu hakunifanya nijihisi niko sawa, na mwingine alinikasirisha kwa sababu ya hiki na kile, na nilitaka tu watu waache kunikasirisha. Yeyote anaelewa kile ninachosema? Unajua, nilitazama sinema moja kuhusu mtu fulani ambaye alikuwa anampiga mke wake kila wakati, na kila alipompiga alisema, angalia sasa kile ulichonifanya nifanye. Mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli utakuweka huru. Tunahitaji kumwomba Mungu aje na aingie kikamilifu katika sehemu zetu zote zenye giza, katika mambo yetu ya siri, na tunahitaji kuwa tayari kufichua chanzo cha tabia zetu. Nilikuwa na hasira kali kila wakati, na kusema ukweli, ilikuwa vigumu sana kunifanya niwe na furaha. Ilikuwa vigumu sana kutosheleza mahitaji yangu. Najua hakuna yeyote hapa aliye hivyo, kwa hivyo na sikujua kwamba hasira yangu ilitokana na utoto wangu. Nilikuwa na hasira ndani kabisa ya nafsi yangu kwa sababu nilikuwa nimedhulumiwa nikiwa mtoto. Utoto wangu ulikuwa umeibiwa. Sikufurahia utoto wangu. Na si kwa sababu ya dhuluma peke yake, bali pia nilikuwa naona aibu. Nilikuwa na mtazamo wa kuona aibu. Nina uhakika kwamba kuna wakati nilianza kuona aibu kwa ajili ya kile babangu alikuwa ananitendea. Kisha kwa njia moja au nyingine aibu hiyo iliniingia na nikaanza kujionea aibu mimi mwenyewe, na nikafikiri nina kasoro fulani, ndio maana ananitendea vitendo hivi. Makosa ni yangu. Na kulikuwa na wimbo uliokuwa unacheza akilini mwangu kwa miaka mingi, nina nini, nina nini, nina nini? Na nilifikiria kwamba nikiondoka nyumbani na niwe mbali na babangu, basi tatizo hilo litakwisha, lakini tatizo hilo lilikuwa ndani yangu. Na kuna kitu cha maana kumwacha Mungu na mshauri ambaye ni Roho Mtakatifu akuonyeshe chanzo cha matatizo yako. Ni kitu cha kushangaza jinsi kuelewa jambo kunaweza kukusaidia. Si lazima ufanye utafiti wa kina sana. Unajua, muombe tu Mungu akuonyeshe. Muombe Mungu akuonyeshe. Na kuna kitu hakikuwa sawa maishani mwangu, lakini sikujua ni nini. Nilimpenda Mungu, nilienda kanisani, nilikuwa nataka kuwa mtu mwema, nilikuwa nataka kuwa mtu bora zaidi, lakini sikujua tatizo langu lilikuwa nini. Kwa mfano, ilikuwa vigumu sana kwangu kuwaonea watu huruma. Nilikuwa mkali sana na nilikuwa na sheria zangu na miongozo yangu, na kama hungeifuata ningekasirika. Sinaonekana ilikuwa vigumu kuishi na mimi. Na kwa faida yangu tu, je, kuna mtu amepitia hali hiyo na anaelewa kile ninachosema? Na pengine kama hauko hivyo, labda unaishi na mtu ambaye yuko hivyo. Nafikiri washirika wangu wamegawanyika mara mbili, wengine wako kama mimi na wengine wako kama Dave.
Haijalishi uko vipi, naweza kukusaidia. Basi Mungu alinionyesha tatizo langu nilipoanza kumuuliza Mungu, kwa nini nina roho ngumu hivi? Kitu kimoja ambacho niliogopa kuwa ni kuwa mtu mpole, kwa sababu nilifikiri kwamba watu watanionea na wanitendee mabaya. Niliogopa kumtumainia Mungu kikamilifu kama mtetezi wangu, kwa sababu niliona kama angekosa kufanya hivyo, nilitaka kuonyesha watu kwamba hakuna mtu atakayenikandamiza tena. Kwa sababu unajua, tunapofanya vitu kwa nguvu zetu, tunakuwa hatutatizwi na swala la kama Mungu atatushughulikia au la. Lakini acha niwaulize swali, je, kile unachofanya kinafaulu? Hapana. Naweza kuwajibia swali hilo. Hapana, hakifaulu. Unajitia mashakani zaidi kila siku. Basi nilikuwa naona aibu sana, sikujipenda mimi mwenyewe. Basi ningewezaje kumpenda mtu mwingine? Huwezi kutoa kile usichokuwa nacho. Sikuweza kumpenda Dave kama inavyostahili, sikujipenda mimi mwenyewe. Sikuweza kumpenda mtu, niliona kila mtu ana kasoro, kwa sababu daima nilikuwa naona mimi mwenyewe nina kasoro. Sikuweza kumwonea mtu huruma kwa sababu sikujua jinsi ya kupokea huruma kutoka kwa Mungu. Nilikuwa najikandamiza mimi mwenyewe. Kila nilipokosa kutenda kitendo sahihi ambacho nilihisi napaswa kutenda kama Mkristo, nilizongwa na hisia za kuhukumika na nikajikandamiza mimi mwenyewe, na nilikataa kufurahia maisha yangu. Kisha hatimaye hisia hizo zilitoweka, kisha nikatenda dhambi tena, na niliishi kwa namna hiyo kwa miaka na miaka. Na niko hapa kuwaambia kwamba imechukua miaka 37, lakini sasa mnamtazama mwanamke aliye huru. Amen. Nasema nimebadilika. Yaani sasa ni sharti utie bidii sana ili unikasirishe. Na hata ukinikasirisha sitasalia na hasira hiyo kwa muda mrefu sana, kwa sababu najua hatari iliyoko. Na nitafungua kinywa changu na niseme, Mungu, jambo hili ni la kutia uchungu sana, kiasi kwamba nahisi nakatakatwa tumboni, lakini nakutumainia. Nionyeshe kile ninachoweza kufanya ili niwe baraka kwa mtu mwingine, kwa sababu nimetumia nguvu zangu kwa miaka mingi na jambo hilo karibu liniue. Sasa najifunza kupigana vita kama Mkristo, najifunza kupigana kama vile Mungu anavyopigana. Amen. Lakini kile ambacho sisi hufanya wakati tuna tatizo maishani mwetu ni kwamba tunalificha kwa njia fulani. Hatutaki kukabiliana nacho. Mungu akianza kuingia katika matatizo yetu, tunapofikia hali ya hatari na Mungu anaanza kukabiliana nasi, huwa tunajaribu kukwepa eti hatuna muda wa mambo hayo. Basi sijui kama jambo hili limewahi kuwatokea au hapana, lakini naweza kukumbuka mara kadhaa nilipofungua friji yangu na ikawa ina harufu mbaya, nikasema uff. Kisha nikafunga mlango nikitarajia harufu hiyo itakuwa imepotea. Basi rudi na ufungue mlango wa friji yako. Brokoli iliyooza ndiyo mbaya zaidi. Hiyo ndiyo ina harufu mbaya zaidi. Basi pengine ningesogeza sogeza vitu kadhaa na nikose kuipata, unajua. Oh, unajua kile nitakachofanya. Hiyo itatatua shida hiyo. Baadhi yenu mmekuwa mkificha harufu yenu mbaya kwa kutumia marashi kwa muda mrefu wa kutosha. Na unajua, sikutaka kupekua friji yangu kama inavyotakiwa. Sikutaka kuondoa kila kitu nje na niviweke mezani na niondoe yale masanduku ya kuweka mboga na matunda, na friji za zamani zilikuwa na kitu kama kichungi chini ya masanduku hayo yote. Sidhani friji za leo ziko hivyo, lakini za zamani zilikuwa hivyo. Na sehemu hiyo ilikuwa inaweza kuwa chafu, hasa kama hujaisafisha kwa miaka 5 hivi. Na unajua kile tunachofanya, tunaifunika, tunaipeleka kanisani. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo sisi huenda kanisani, hivi ndivyo sisi huenda kanisani, hivi ndivyo sisi huenda kanisani kila Jumapili asubuhi. Hivyo ndivyo sisi hurudi nyumbani, hivi ndivyo sisi hurudi nyumbani, hivyo ndivyo sisi hurudi nyumbani bila mabadiliko yoyote. Jamani. Na Mungu anasema ni wakati wa kuondoa uchafu wote.
Achana na hayo marashi yako. Mkaribishe Roho Mtakatifu aingie ndani kabisa ya sehemu zenye giza maishani mwako na useme, Mungu, sijali hatua hii itakuwa uchungu kiasi gani, nimekataa kuendelea kuishi katika uongo. Nitawajibika kwa ajili ya tabia yangu na nataka unionyeshe chanzo cha tatizo langu ni nini. Amen. Unajua ni nini kinaweza kutokea kama wanasiasa wetu wangeomba ombi kama hilo kwa ajili ya nchi yetu? Kama wangelikuwa na mkutano mzuri wa maombi na waseme, Mungu, tuonyeshe chanzo cha uhalifu huu wote ulio duniani leo ni nini? Tuonyeshe ni tatizo gani liko katika mashule yetu. Oh, ndio. Amri 10. Ndio, tuliziondoa katika mashule. Hatukutaka mtu yeyote akerwe akiziona. Unajua nini? Tuna jopo kazi la tatizo hili na jopo kazi la tatizo lile na kamati ya utafiti kwa tatizo hili na kamati nyingine ya wataalamu kwa tatizo lile, na matatizo yanaendelea tu kuwa mabaya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Suluhu ya kila kitu ni kujua kile Mungu anataka ufanye na ukifanye. Kifanye tu. Mtu ambaye anaweza kumzuia mtoto asiombe au asije na Biblia shuleni ana tatizo gani? Unajua nini? Nimeazimia kuwa Mkristo mwenye furaha. Na siwezi kuwa Mkristo mwenye furaha wala siwezi kumshawishi mtu mwingine kwa njia nzuri ikiwa kile ninachofanya ni kufunika kasoro zangu zote na marashi. Hatuhitaji kuwa dunia iliyojaa waponyaji wenye magonjwa. Tunahitaji watu ambao waliumizwa lakini wakapona na wako tayari kusaidia watu wengine. Vipofu watawaongozaje vipofu wengine? Sasa nitawaambia kitu, ujumbe wangu unasisimua, lakini omba ombi hilo kisha uende nyumbani, na Mungu akianza kuingia maishani mwako, ni bora utafute kitu cha kushikilia, kwa sababu hutasisimka, lakini baadaye utasisimka. Baadaye. Baadaye. Na unajua nini? Baadaye utafurahia. Kwa hivyo acha niwaulize swali. Mwaka moja kutoka leo, je, unataka kuwa vile vile ulivyo wakati huu? Sawa, basi tutumie mwaka huu kubadilika. Jamani, kuna mtu yuko pamoja nami leo? Tutumie mwaka huu kubadilika. Tuingie ndani kabisa katika chanzo cha matatizo yetu. Tuache kabisa kutumia marashi. Mara nyingi sisi huishi maisha yetu yote tukikabiliana na tabia zetu mbaya, na kamwe huwa hatuchukui muda wa kujua chanzo hasa cha tabia hizo. Chukua hatua, na nataka kuwapa changamoto ya kwanza kumuuliza Mungu, Mungu, kwa nini mimi hukasirika kwa urahisi sana? Kwa nini mimi hupenda sana masengenyo? Kwa nini mimi humwonea wivu mtu yule? Kwa nini nilikasirika alipopandishwa cheo? Ikiwa nahisi siko salama, kwa nini nahisi hivyo? Sitaki tu kutarajia watu wengine wanitendee vile ninavyotaka maisha yangu yote. Lakini nini ambacho kinanifanya niwe na tabia kama hizo kila wakati? Ikiwa naonea wivu watu wengine ambao wana mengi zaidi kunishinda, kwa nini nawaonea wivu? Unajua, mara moja moja huwa namuonea mtu wivu, na huwa inanibidi nijizungumzie mimi mwenyewe. Nakuwa na mkutano na mimi mwenyewe, na unajua huwa nasema nini? Joyce, huo ni upumbavu mkubwa sana. Joyce, inawezekanaje wewe umuonee mtu mwingine wivu? Inawezekanaje wewe umuonee mtu mwingine wivu?
Basi inanibidi nijikumbushe kwamba Mungu ana mpango wa kibinafsi na kila mmoja wetu, na sipaswi kujishughulisha na kile ambacho Mungu anamtendea mtu mwingine. Kile ninachopaswa kuwajibikia ni kile anachonitendea mimi. Jifunze jinsi ya kumjibu shetani anapotia uongo akilini mwako eti anakwambia wale wanakushinda. Fungua kinywa chako na useme hapana, jukumu la kuinua watu ni la Mungu. Anamuinua mmoja na kumwangusha mwingine. Yule aliye na neno langu na alikiri neno langu kwa uaminifu, Biblia inasema. Jifunze jinsi ya kukiri neno la Mungu kwa sauti, kwa kinywa chako. Na najua mengi, nilikuwa nimeenda kanisani kwa miaka mingi, ningelifikiria kwamba ni jambo la kipumbavu kutembea nyumbani kwangu huku nikiongea peke yangu. Niliongea peke yangu, lakini yale niliyosema ni nimechoka kabisa na maisha yangu. Ndio, ndio, ndio. Hiyo ndio hali yangu. Huwa naona makosa katika kila kitu. Mimi ni mpumbavu sana, ni mjinga, kila mtu nyenyenyenye. Acha niwaulize swali, je, kinywa chako kimeshaokoka? Jamani. Je, wokovu wako umefika kinywani mwako? Naweza kuwauliza hivyo kwa sababu nakumbuka wakati Mungu aliniuliza hivyo, alisema, Joyce, unajua kinywa chako kinapaswa kuokoka. Wokovu wako bado haujafika kinywani mwako. Huwa siwapi kitu chochote ambacho mimi mwenyewe sijakila. Ikiwa nahisi kwamba ni lazima niwe nadhibiti mambo kila wakati ili niwe na furaha, ni kwa nini? Ikiwa nahisi kwamba ni lazima mambo yaende kama ninavyotaka kila wakati, la sivyo sitakuwa na furaha, ni kwa nini? Napaswa kuanza kuwajibikia matatizo yangu mwenyewe, nawe pia ufanye hivyo. Ukikasirika unahitaji kusema, unajua nini, nimekasirika. Na huwa nakasirika kila wakati, na hivyo si vizuri. Mungu hataki niwe hivyo. Mungu, nahitaji unionyeshe chanzo cha tabia hiyo. Nataka kubadilika. Nataka kubadilika. Unajua, hatuwezi kuendelea kushikilia asili yetu ya zamani na tuseme eti tunafuata dini. Mimi huenda kanisani. Kwani hatujui kwamba tatizo kuu zaidi tulilonalo duniani leo ni kwamba watu wengi sana wanadai hao ni Wakristo, lakini matendo yao si ya Kikristo kabisa. Kuna Wakristo wenye roho mbaya sana duniani. Luka mlango wa 5 inasema kwamba huwezi kuweka kiraka kipya kwenye vazi kuukuu. Huwezi kuweka divai mpya ndani ya viriba kuukuu. Na hicho ndicho kitu tunachojaribu kufanya wakati hakuna kitu kinachobadilika ndani yetu na tabia zetu zinakuwa tu ni za kufuata dini. Ni sharti uvue utu wa zamani na uvae utu mpya. Achana na hasira, vaa upendo. Nacha niseme waziwazi kwamba huwezi kufanya mambo hayo bila usaidizi, neema na rehema ya Mungu. Kama usijaribu kufanya kitu chochote, hata usijaribu kwenda nyumbani na ubadilike, ila kama utaanza kwa kusema, Mungu, acha niseme wazi kwamba najua siwezi kufanya chochote bila wewe. Si uwezo wangu wa kujidhibiti, si juhudi kubwa nitakayotia. Hakuna kitu kitakachonisaidia ila Mungu. Na unapomwomba Mungu akusaidie, huenda utapitia kipindi ambacho utaona kana kwamba Mungu hafanyi lolote. Na huenda itakubidi usimame imara na useme, sitaingia katika kazi za kimwili, na kuomba unionyeshe tatizo langu ni nini, na nakuomba ufanye kazi unayohitaji kufanya ndani yangu. Huwa nafunza sana kuhusu neema. Na neema haipingi kutia juhudi, inapinga mtazamo wa kustahili. Huwa tunatia juhudi, lakini hatuwezi kustahili upendo wa Mungu. Unaona, Mungu anatupenda mimi na wewe jinsi tulivyo. Si lazima nibadilike ili nipate upendo wake. Nataka kubadilika kwa sababu nampenda na nataka kumwakilisha vyema zaidi. Hata naweza kuwa na hasira mara kwa mara, nilipuke mara mbili tatu au nne kwa wiki, lakini bado niende mbinguni. Lakini nataka zaidi ya hiyo. Sitaki kuingia kwa mlango wa nyuma wa mbinguni na bado niwe mtoto wa shule ya kuchekechea nitakapofika huko. Amen. Je, niwaambie kitu, na wengi wenu hamfanyi mchezo na Mungu. Hamngelikuwa hapa Jumamosi asubuhi kama mngekuwa hamlichukulii jambo hili kwa uzito. Kwa hivyo nafikiri yamkini nahimiza tu mambo mengi ambayo tayari mnayajua, lakini Leo siwahubiri nyinyi tu, kuna mamilioni ya watu ambao watatazama kipindi hiki kwenye runinga katika lugha 70 kote duniani, na hilo ni jambo la kushangaza sana ukilifikiria. Lakini kile ninachosema ni kwamba ikiwa humwamini Kristo, basi tafadhali mpokee Kristo maishani mwako na umwamini, kwa sababu hakuna tumaini bila yeye. Na ikiwa wewe ni Mkristo, basi kuwa Mkristo thabiti, kuwa Mkristo aliyejitolea, kuwa Mkristo anayenenda katika matunda ya Roho. Ingia katika chanzo cha matatizo ya maisha yako na uache kulaumu watu wengine kwa matatizo yako. Wajibika kwa ajili ya tabia zako. Mlilie Mungu akusaidie na kubadilishe, na umwache atekeleze kazi yake maishani mwako. Hakuna mtu yote hapa ndani au mtu yote anayetutazama katika runinga ambaye hawezi kunufaika kwa ombi hili. Mungu, nataka niwe kile unachotaka niwe. Sijui itanigharimu nini, sijui nahitaji kuona nini, lakini nina uhakika kwamba nadanganywa kwa njia nyingi. Na yamkini nafikiri kwamba makosa ni ya watu wengine, ilhali makosa ni yangu mimi. Nataka kuwajibikia tabia zangu. Si jukumu la mtu mwingine kunifanya niwe na furaha. Mungu, nakuomba, na hata nikijaribu kukanusha ombi hili, na kuomba usinisikilize. Ndiyo, mimi huwa hivyo. Mungu, nakuomba ufanye chochote unachohitaji kufanya maishani mwangu ili unisaidie kuwa mtu ambaye unataka niwe. Sasa Mungu hata kutendea mambo hayo yote mara moja. Ndio maana nasema imenichukua miaka 37, lakini imekuwa safari ya kusisimua. Mojawapo ya sababu kwa nini Wakristo wengi sana hawajasisimka ni kwamba hawana ushirika na Mungu katika maisha yao ya kila siku, hawampi nafasi ya kuwaongoza. Yeye hutufariji na hututia moyo, lakini pia yeye hutukemea na kututahadharisha. Nafikiri mahubiri yangu ni ya kufariji, nafikiri mimi huwapa watu matumaini, lakini pia nafikiri mahubiri yangu huwakosoa na kuwaelekeza watu. Nafikiri hivyo ndivyo mahubiri yetu yanavyopaswa kuwa. Hufai kuingia ndani ya jengo fulani kila wiki na uambiwe tu jinsi ulivyo mtu mwema ajabu na jinsi maisha yako yatakavyokuwa mema alimradi uje kanisani kila wiki. Huo ni upuzi. Tunajua hii haiwezi kukusaidia. Ni sharti mahubiri tunayosikia yawe na manufaa kwetu tukiwa sokoni, madukani, nyumbani, katika siku zetu nzuri na katika siku zetu mbaya. Baadhi ya watu wenye hasira wametoka katika familia zenye hasira. Walijifunza hasira wakikua. Na unajua wakati mwingine ni sharti uachane na kitu ambacho ulijifunza. Babangu alikuwa na hasira na alikabiliana na kila kitu kwa hasira. Basi na mimi pia nikaanza kukabiliana na kila kitu kwa hasira. Fanya watoto wafanye maamuzi kwa kuwakasirikia. Ikiwa wewe ni mume mwenye hasira, unafikiri unaweza kumzuia mke wako kutumia pesa vibaya kwa kumkasirikia? Anajua jinsi ya kuficha mambo kutoka kwako. Mfanye mume wako aache kutazama mchezo kupita kiasi kwa kumkasirikia. Fanya watoto wako ambao ni watu wazima waje nyumbani kwako wakati wa Krismasi badala ya kwenda kwa wakwe zao kwa kuwakasirikia. Nimewashika, sio? Unamaanisha nini ukisema eti hutakuja kwangu wakati wa Krismasi? Unajua nini? Mimi niliweka watoto wangu huru. Niliwaambia tu nataka mfurahie Krismasi yenu. Sitaki iwe ni kana kwamba ni sharti mfuate sheria fulani. Naweza kufurahia mkija. Mkiweza kukaa kwa saa moja karibuni, mkiweza kukaa kwa dakika 30 karibuni, mkiweza kukaa siku nzima karibuni. Hakuna sheria. Nawapenda. Nawapenda. Kwa sababu ikiwa wakwe zao pia wanawashinikiza, basi sitaki wapate shinikizo kutoka kwangu pia, na mwishowe waanze kuchukia msimu wa Krismasi. Ni wangapi kati yenu wakati mwingine maishani mwenu, kusema ukweli, mnafikia mahali ambapo hampendi msimu wa Krismasi kabisa, kwa sababu mnachofanya ni kukimbia huku na huko, huku na huko, mkijaribu kuwafurahisha watu wengine ambao hata hamna uhakika kama wanawapenda? Na mnaingia kwenye madeni kila mwaka wakati wa Krismasi, kisha mnalipa madeni hayo mwaka mzima, eti kwa sababu mnawanunulia zawadi watu ambao hata hamwapendi.
Haleluya! Mahitaji yetu yasipotoshelezwa tunakasirika. Ni lazima utosheleze mahitaji yetu. Unajua nini? Kwa muda mrefu niliwakasirikia watu wengi kwa sababu hawako wananipa kile ambacho nilifikiri wanapaswa kunipa, na hatimaye niliamua tu kujibariki mimi mwenyewe. Sifanyi mzaha. Dave asiponiletea zawadi wakati nafikiri anapaswa kuniletea, sina shida kwenda na kujinunulia zawadi mimi mwenyewe. Jamani, sasa.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.